Sana. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi nakupongeza Mheshimiwa Waziri kwa sababu umefanya kazi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji. Tukianzia mkoani kwetu sisi, kwa kweli tumepata maji na kuna miradi ambayo inaendelea ambayo wanakijiji walikuwa hawajawahi kuwa na maji, lakini sasa hivi wanaanza kupata maji safi na salama. Na kupongeza sana. Kuna vijiji ambavyo vilikuwa vijapata maji lakini miradi imekamilika na vingine ambavyo sasa hivi inaenda kukamilika. Kwa mfano kuna vijiji vya Itagutwa, kuna Nyamlenge, kuna Wangama, kuna Idodi, kuna Ufyambe, kuna Izazi, kuna Makatapola, kuna Magulilwa, kuna Nyabula, kuna Kilambo, kuna Mlanda na vingine vingi. Mheshimiwa Spika, kwa kweli kazi kubwa imefanyika, nikupongeze sana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mimi nampongeza Mheshimiwa Waziri katika wizara yake kuna ile program ya P4R wameshika nafasi ya kwanza kwa nchi 50. Si kitu kirahisi, ni kitu ambacho ni sifa kwa nchi yetu na kinatuletea sifa kubwa sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo umetuletea pesa ambayo itasaidia kupeleka maji katika vijiji vile ambavyo havikutajwa katika taarifa yako. Kwa hiyo ni mategemeo yangu sasa vile vijiji ambavyo tunavitaka vipate maji vitapata maji tena. Tuna vijiji vingi sisi kwetu ningevitaja, lakini kwa baadhi kuna vijiji vingi ambavyo vipo vinatakiwa kupata maji, nitakuletea kwa maandishi. Mheshimiwa Spika, mimi nianze pia kwa kuzungumzia kuhusu madeni. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya taasisi za umma na mashirika mbalimbali kuto kulipa maji katika mamlaka zetu. Na hii inapelekea mamlaka kushindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Na tunaona hivyo wakati serikali ikiwa na sisi kama bunge tukiwatengea OC humu ndani, lakini hawapeleki hizo fedha kwa mamlaka ya maji. Mimi Mheshimiwa Spika, ningetoa ushauri, naomba wizara mwende mfuatilie fedha hizo, lakini mna mradi wa zile mita, prepaid meters. Niombe mwende mkafunge hizo prepaid meters kwenye hizo taasisi na hayo mashirika ambayo hayawalipi pesa. Mkianza nao hizo pesa zitapatikana na tutaweza kuangalia maji yetu, maji yatakuwa, mamlaka yetu itapata fedha. Kwa hiyo mimi ni ushauri wangu huo, prepaid meters zianze kwenye taasisi hasa zile zenye madeni makubwa. Tunasoma taarifa za CAG, tunasoma taarifa za kamati ya PIC, tunasoma taarifa za kamati ya LAC na PAC, zote zinazungumza madeni makubwa ya taasisi za serikali. Sasa kama tunawatengea pesa hapa na hawalipi mamlaka, mkafunge prepaid meters tuone watafanya nini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye upotevu wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na upotevu mkubwa wa maji maeneo mengi tunayoishi. Maji yamekuwa yakipotea na tumekuwa tukitoa taarifa, wakati mwingine hakuna mjibuko wa haraka. Kwa hiyo unakuta kwamba tunaona serikali inapoteza maji mengi. Na mmesema mna system ya kudetect upotevu wa maji. Lakini hata kama mna system ya kudetect upotevu wa maji, kuna wakati mwingine tumekuwa tukiona maji yanatiririka bila kudhibitiwa. Sasa hapo inakuwaje? Mnaona alafu hamrespondi tu kwenda kufanya hivyo. Mimi huwa napita, kuna maeneo karibu na Nzuguni, kuna eneo ambalo karibu mwezi mzima maji yametengeneza kama bwawa hapa Dodoma. Kuna maeneo ya Ilazo maji yanamwagika, lakini hatuoni ile response ya wafanyakazi kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, kila wakati muwe mnapanga program ya kwenda kuangalia jinsi mabomba, hata kama mmeweka leo, TARURA inaweza ikaja ikatengeneza barabara wakafukua wakaharibu miundombinu. Kwa hiyo mtengeneze hiyo regular monitoring and evaluation ya hivyo. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kuna uboreshaji wa huduma za maji. Wenzangu wamezungumza. Mheshimiwa Spika, Maji vijijini tumekuwa na changamoto, pamoja na asilimia zile mmeweka kwamba mmefikia 79.6, lakini bado kuna changamoto ya maji vijijini kwa asilimia kubwa. Tunaona kwamba kati tulitoa ile shilingi 50,000 kwenda 100, lakini ile 50 asilimia 88 inatakiwa igawanywe kwa ile 50, igawanywe kwa mabonde, maji vijijini na maji mijini. Lakini hakuna kiwango kinachosema maji mijini wapewe asilimia hii, maji vijijini wapewe asilimia hii na mabonde wapewe asilimia hii. Kwa hiyo mimi nina ushauri katika ile 50 kwenda 100, asilimia 60 wapewe RUWASA ambao ndio wanaoweza kutoa maji kwa wananchi vijijini, na hizi 20 wapewe mabonde na nyingine 20 wapewe maji vijijini, kwa sababu mmeshafikisha asilimia 90 ambao karibia mnamaliza. Na hii itasaidia Watanzania wengi hasa wa vijijini waweze kupata maji. Mkiwapangia kama Mheshimiwa Lucy amesema hapa, kama wanavyofanya wenzetu huko TARURA, TANROADS, unakuta kwamba asilimia 30, 70 wanapewa TANROADS, asilimia 30 wanapewa TARURA. Na huko muwawekee kiwango ili waweze kujua ni kiwango gani ambacho wanatakiwa kukipata wao kama wao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kule RUWASA wazawa ndio mainjinia wetu, wakandarasi wetu. Sasa hao wakandarasi hamwalipi pesa kwa sababu wana raise certificate kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2 hawapati pesa. Hawapati pesa hata kidogo kwa sababu wao hawadai interest. Lakini makampuni na mengine ya nje wanadai interest, mnawalipa. Sasa mnawaonea hawa wazawa, muwape pesa. Na ndio maana tunaangalia katika bajeti asilimia fedha za maendeleo fedha za
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Kengele yake ya pili imeshagonga.
maendeleo, Mheshimiwa Spika,
Kengele ya pili imeshagonga, Mheshimiwa Kunti.
katika fedha za maendeleo hamjapewa hizo pesa. Tunaomba serikali itoe fedha ili muweze kupeleka vijijini.
Haya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.